Mama.
Napuliza haya mamoto yanakwambia. Aise, niambie mwanangu.
Si unisikilize. Nimeenda huko kuchunguza, nimepata umbea.
Mhm.
Pale mbele kuna kanyumba hivi. Kana matofali ya choma, unakajua?
Au kajumba nakajua, lakini pale si hakuna watu.
Kalikuwa kana watu, nahisi wamehamia, ni wageni.
Ehe.
Nimekuta wanakunywa chai.
Wanakunywa chai?
Eti wanakunywa chai.
Chai? Ya rangi ya maziwa.
Ah, wanakunywa tu chai ya rangi.
Vikombe vya udongo?
Hamna, vya plastiki.
Hey, na kitafunio gani?
Wanakunywa chai na wali na vitumbua.
Hey, wali na vitumbua. Mimi nahangaika hapa na limoshi hivi, yani hey, wanakunywa chai, chai. Waukaribisha.
Wamenikaribisha hapo walivyo wachoyo sasa.
Hivi wamekuja kwenye hiki kijiji hiki wameuliza kwanza. Bado tuna kazi unayo. Wasakesake na wengine, nataka taarifa zote unikusanyie hapa, uniletee taarifa zote.
Yaani mwenyewe kilikuwa kimenishangaza hicho. Nimefika tu pale nilivyoona wanakunywa chai nikasema ngoja nirudi kwanza nikwambie, alafu ndo nikaendelee.
Hey, wamekuja moto, watarudi baridi. Hey, chai.
yaani kwanza Nimeshangaa. Yaani Nimepita kote, yaani watu hawanywi chai, wenyewe ndo wanakunywa chai asubuhi.
Hey. Naona hawajapeleleza, hawanijui mimi vai. Subiri. Hey, yani moto naungua alafu mpaka yani ai chai. Ah, hamna. Siwezi kukubali. Ai, kasake sake na kwingine sasa.
Yaani mimi nimefika pale mwenyewe nikashangaa, nikasema ngoja nilete kwanza huo umbea alafu nikaendelee.
Taarifa zote nataka unikusanyie, kanikusanyie taarifa zote. Naumia sana. Mimi nakula vibaya vibaya kwa sababu hebu nenda. Nataka tena vingine.
Ngoja mimi Ngoja niende nikachunguze chunguze huko, nipate taarifa nyingine nikuletee. Nikute sana umeivisha.
Mwanangu wai. Wai kabisa, nataka taarifa zote.
Nikute umeivisha, nasikia njaa.
Haina shida mwanangu. Chai. Ah ah, hamna. Mimi nakula ni maji kavu, wakati mwingine na umanga maugali tu na maji na chumvi. Hamna. Hai, chai. Ah ah. Siwezi. Lala.
Abe mama.
Kuja hapa mwanangu.
Abe mama.
Mwanangu umekuja. Afadhali. Sara, umenifurahisha sana. Yaani mwanangu unafanya kazi ninazokuambia, unanifanyia ninavyotaka.
Sinazifanya vizuri kwa sababu ndo kazi zinazonifaa.
Umenifurahisha mwanangu. Sasa mwanangu Sara, mimi nataka nijiunge.
Unataka ujiunge wapi tena?
Kwenye chama cha watu wakubwa.
Basi kama ni chama cha wakubwa, hata mimi ni mkubwa pia, niunge na mimi.
Sasa nikikuunga na wewe, mimi nikiferi huko.
Wewe sema tu hutaki kuniunga basi.
Kuna kufeli. Sasa nitakapofeli nani atakayenisaidia?
Haya.
Maana kuna kukwama, nakosa msaada sasa. Nitafanyeje?
Haya bwana, ngoja mimi niende nikakusanye kuni maana naona kuni zimeisha.
Ni kweli.
Ngoja niende.
Nikakusanye kuni, wewe endelea kulima, mkulima bora.
Wewe nenda kakusanya hizo kuni. Ngoja na mimi nipalilie palilie mahindi yangu haya. Anataka kuwa na wadudu. Mahindi yangu haya yanataka kuwa na wadudu. Ila kidogo nianze kula kulama sasa hivi. Ni kweli. Mlimaji huyu sijui tutaachaga lini. Jamani, kila siku mashamba, kila siku.
Amshaki.
Kabegi.
Ndugu yangu, na shamba tena.
Mimi niko hapa namtafutia malkia wangu.
Kwa tena kazi ya mimi umeacha.
Yaani nimetoka nyumbani. Anajua mimi nenda benki kuchukua pesa.
Kweli wajinga ndio waliwao. Kwa nini usimwambie hata kama ni mjini arudi?
Kabegi, mimi nishaukataza. Yaani habari za kuniambia mimi niachane na malkia wangu siwezi.
Basi sawa. Kwa kuwa ujinga mwenyewe umeamua kuupokea, basi endelea kupambana nao.
Kabegi, mimi nishaukataza masuala ya kunitusi. Mbona usikii? Naifanya kazi ni mimi, shida nini?
Wewe endelea kulima.
Ah. Nenda hapa. Unakuja unataka mimi niachane na malkia wangu? Mimi nitafanya kazi yoyote Kabegi.
Sara. Sara. Una matatizo gani? Unamaanisha unioni? Unamaanisha unioni?
Kwani ningekuwa nimekuona si ningegeuka?
Mbona unadharau sana we binti? Kwa kwenye huu mtaa nyie ndio mmejiona mmefika kuliko sisi. Ndio maana hata hamuolewi. Unafikiri kuolewa ni sura yako hiyo? Kuolewa ni tabia. Yaani sijui mna mikosi. Upo upo tu. Acha upumbavu wewe.
Hivyo Kabegi, kwani nimekukosea nini kwa mfano hapo?
Kwani mpaka ulijue kosa? Hakuna cha kunikosea nini? Unaniuliza nini? Acha ujinga wewe. Kaone jinsi kalivyo. Sura kama kunguni.
Makubwa haya. Ngoja tu niende zangu nyumbani.
Ah, sweetie.
Niambie.
Na mabegi tena wapi?
Nimepata dharura hapo nyumbani, nipigia simu niende, nahitajika.
Sweetie. Eh?
Nitarudi baada ya wiki mbili.
Asa sweetie, eh? Ukienda wiki mbili, sasa nikuta nimefia ndani mlaki.
Hamna, hawezi kufa bana, mimi narudi.
Eh?
Hamna, narudi.
Eh?
Narudi, wewe sijali.
Sasa sweetie, mimi nitaishije mwenyewe hapa eh?
Narudi mangu, wewe niamini, kwani siku hizi tuaminiane?
Ah, ila mimi sweetie wiki mbili nyingi sana. Eh? Sasa nikuta nimefia ndani.
Hamna bana, nini kinakuua sasa? Niamini mimi narudi, baada ya wiki mbili narudi.
Mawazo sweetie.
Nifike nyumbani niangalie tiba zimekaaje, nitarudi.
Usinidanganye bana Switi. Unajua wewe ndo eh?
Usijali.
Wewe ndo furaha yangu.
Ni sawa naelewa, lakini usijali. Mimi baada ya wiki 2 narudi. Salama.
Wewe Switi.
Eh, mwanangu usijali. Baki salama.
Haya bana, ufike salama eti. Switi wangu kaondoka. Ah. Ila sio kama maembe ndio yamemchosha huyo. Ah, ila amekula sana furu. Sasa maisha gani haya? Yaani si bora nipata kazi ya kwenda da. Kabegi akaniambia huko da watu wanadhulumiwa wapewi hela. Sasa unapaka mke wangu kanikimbia. Ah, switi wangu. Ah, hizo wiki 2 mimi naona kama mwaka. Mwaka.
Mama.
Abe mwanangu.
Unaona leo nilivyokusanya vikuni vidogo?
Kisa.
Mama, wakati natoka hapa naenda huko shambani kusanya kuni, si nimekutana na Kabegi. Mama, Kabegi amenitukana. Wewe unajua kutukana?
Kisa cha kukutukana?
Sijamsalimia. Eti salamu tu nimepita bila kumsalimia, ndo kuniita, kunitukana. Amesema mimi siolewi, nitazalia nyumbani kwa ajili ya mikosi. Hapa nyumbani tuna mikosi, wewe una mikosi mingi. Wenda hiyo mikosi yako hiyo ndio inasababisha mimi hata siolewi hiyo.
Kabegi kwa nini anafuatilia familia yangu? Salamu tu.
Yaani salamu tu, hamna kingine.
Ina maana huwa anashiba hiyo salamu yako?
Yaani wewe mama, kumbe wewe una mikosi wewe. Ndio maana hiyo mikosi yako inafanya mimi siolewi, nakaa nyumbani muda mrefu. Yaani mimi naomba tu niache na hiyo mikosi yenu.
Ameelekea wapi? Sala. Hivi Kabegi, unanijua vizuri Kabegi. Subiri Kabegi, nakufuata huko huko.